Ndugu mtazamaji wa Taz Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kutoa ushuhuda, leo tupo na mama hapa, ana mengi ya kutueleza na tutamuoji mawili matatu, atupe naye ushuhuda wake, ni kipi ambacho kilimsibu na sasa hivi yupo katika hali gani. Mama, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama tu. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Mungu anasaidia. Mama, tungependa kujua ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa naumwa mambo mengi ya sasa mikosi. Mikosi ilikuwa imenizidi sana kiasi kwamba nilikuwa siwezi kuongea hata na jirani zangu. Nilikuwa siwezi kuongea kitu chochote, nilikuwa siwezi kufanya biashara aina yoyote, nilikuwa siwezi kusaidiwa na mtu yoyote. Nimehangaika sana. Kila ninapoenda kwa waganga naambiwa nina mikosi. Natolewa hiyo mikosi. Kuku zinaliwa. Mikosi haitoki. Nimeenda sio kwa waganga wa Dar es Salaam tu. Nimeenda mimi mikoa karibia yote. Nimetibiwa mimi huku kusini, huku Mtwara yote nimeimaliza. Lindi yake yote nimeimaliza. Nimeenda Shinyanga, nimeenda Mwanza, nimeenda Kigoma na vijiji vyake ninavyokuambia. Lakini sijawahi kuona kwamba kinachoendelea pale ni kuahidiwa tu kwamba toa kiasi fulani cha pesa, kuna kuku anatakiwa, kuna nguo inatakiwa, na kuogeshwa mimi paka na usiku wa manane, mara sijui umetupiwa mizimu ya kichawi, napelekwa mimi paka makaburini, naenda kukogeshwa huko. Matokeo yake na nunua manguo mapya, mengine manguo meusi, mengine mekundu, mengine manguo meupe, na kogeshwa na yanatupwa manguo huko, makuku yanakatwa huko, yani vurugu mechi. Lakini kila nikirudi nyumbani naanza moja. Nimekaa hivyo, nikawa sasa mimi ni mtu wa kulia. Nilikuwa mama, ni mama wa makamu mimi, lakini bado niko katika ile eji, bado sio kusema mimi ni mama ambaye nimekoma siku zangu, ni mama wa makamu. Lakini nilifikia hatua paka nikaacha kuziona hata siku zangu vizuri. Naweza nikakata miezi miwili ndio nakuja, yani kwa wasiwasi. Nikaenda hospitali, nikasema labda nimefikia umri. Nikaambiwa na daktari hujafikia umri, ila unaonesha we mama una stress sana. Nikamwambia kweli hilo ni tatizo langu, kwa sababu kwanza nakosa paka usingizi kwa sababu nina matatizo mengi. Mimi nashinda nalia. Nashinda nalia. Sina wa kuongea naye. Hata mume wangu, hata salamu naye sina. Majirani paka watoto wangu.
Kama ulivyosikia ndugu mpenzi mtazamaji wa Taz Online TV kwamba mama amepitia katika hali na wakati mgumu kweli kweli. Sasa tunataka kujua mama, ilikuwaje mpaka ukafahamiana na Tazgenius?
Mimi nimefahamiana naye katika ile hali ya kujifariji. Mwanangu akawa kaninunulia simu kubwa. Maana nilifikia hatua mpaka hata hela sina, sina chochote. Mimi nashinda tu hapo ndani nacheza na wajukuu. Sina tena kujichanganya na jambo lolote. Ikabidi mwanangu aniletee simu, kuniletea simu, akanidownloadia TikTok. Akasema mama utapoteza mawazo yako kwenye TikTok. Sasa nimekuja kwenye TikTok nikawa naona kuna waganga mule sasa. Waganga mbalimbali. Lakini nimekuja kukwama kwa mganga mmoja anaitwa Tazgenius. Nikawa namfuatilia sana Genius namfuatilia. Kuna dawa alikuwa anaonesha kipindi cha nyuma kabla hajafunga kudownload, nikawa najaribu kuzipitia zile dawa na download. Ikaja nika download dawa moja, mwanangu alikuwa anasumbuliwa sana na kifua cha kubana. Nilivyo download ile dawa, nikaenda kuitafuta, nikaitengeneza. Huwezi amini, kifua kilikuwa kimeshindikana, kifua kilipona. Mpaka leo hii hasumbuliwi na hicho kifua tena. Nikasema inawezekana akawa mwaminifu, lakini roho yangu inaingia, inatoka. Nasema isije kuwa ndo wale wale wala kuku hawa. Lakini siku hiyo nikasema hapana, hebu twende, hebu mimi niende tu huko kwa Genius. Nikampigia simu, kuna namba zilipita pale, akasema hizi namba zangu, msiangalie namba zingine za matapeli. Mimi nikapiga, kwa sababu kabla ya hapo nimeshaenda kwa waganga wa mtandaoni wawili. Matokeo yake ni kuliwa hela na kuambiwa mambo ya ajabu ambayo naogopa hata kuyasema.
Lakini nikasema ngoja niende na kwa huyu nikajaribu. Anatoa dawa na dawa hii anatoa dawa, dawa zinasaidia. Ngoja mimi nikajaribu.
Kipindi unapata uamuzi huo, ni kwa muda gani hapo ulishasumbuka kutafuta suluhu ya tatizo lako?
Muda mrefu sana jamani. Mimi sisemi hata ni muda gani, ni muda mrefu sana. Yaani nisikufiche, ni muda mrefu sana sana. Na dawa kibao nimetumia. Waganga mbali mbali nikwambie. Wazee kwa vijana. Wanawake kwa wanaume, lakini hakuna. Sasa nilivyo nani nikasema ngoja mimi nimpigie. Huwezi ukaamini, nimeshika simu ya kwanza hata sijahangaika. Nimepiga tu namna hii akapokea yeye mwenyewe. Nikasikia sauti ile ya TikTok na ya kwake, nikasema huyu ndo yeye huyu. Nikamwita mwanangu mmoja nikamwambia hebu msikilize huyu si ndo yeye? Akasema, nikamwambia ni wewe kweli tunaongea na wewe au ndo wale wale? Akasema ndo mimi mama, unamtaka nani? Nikamwambia mimi namtaka Genius. Akasema ndio mimi. Nikamwambia unakaa wapi? Akaniambia mimi nakaa Dar es Salaam. Nikamwambia mimi niko Dar es Salaam. Akanielekeza njoo paka kwa rais. Panda gari fika kwa rais, njia ya Chanika. Ukifika pale teremka, tafuta mabodaboda watakuleta kwangu. Waambie tu naenda kwa Genius. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumanne na mvua ilikuwa imenyesha vibaya. Nikasema hapana, kwa kuwa nina kero la moyo naumia. Nikapanda migari mpaka pale nani hapo kwa rais. Nimefika nikateremka kwa rais. Nimeshuka kwa rais, nikapanda tena pikipiki ikanileta mpaka kwa Genius. Nimefika kwa Genius, nikafika pale nani hapo kwa rais, nikampigia tena kabla sijapanda pikipiki. Nikamwambia baba, mimi nimefika hapa nani hapa. Akaniambia mama, leo Jumanne mimi sifanyagi kazi Jumanne, lakini kwa kuwa umeshatoka ulikotoka mpaka hapo ulipofika, basi we njoo. Mimi nakusubiri hapa ofisini, njoo. Ukifika waambie mimi nimekuruhusu uje. Nilivyoita bodaboda akaniambia unaenda kwa huyo Jumanne huwa hafanyi kazi. Nikamwambia wewe nipeleke tu. Mimi nimeongea naye kaniambia niende. Kanileta mpaka hapo kwake. Kwa kweli nimefika, roho yangu haina imani kama nitapata unafuu au nitapona. Nikasema hebu nikajionee tu kwanza. Nikafika kweli, nimekaribishwa kiti, nikaelekezwa mapokezi, nikaenda nikajiandikisha, nikakaa kwenye kochi. Nimekaa kaa kidogo nikamuona yeye kapita. Nikamtizama, nikasema ehe, ni kweli ndo yeye. Basi baadaye nikapewa maelekezo ya kufika ofisini mwake, ndani mwake kwenye kilinge chake. Nikaingia paka mule ndani. Nilivyofika mule ndani, nikasalimiana naye. Kwa kweli ni kijana mkarimu, hana shida na mtu. Nimeingia nikajieleza kidogo tu, sikujieleza hata sana, yani mate kukauka. Akaniambia mama, kaa utulie. Mama wewe una matatizo. Akanieleza matatizo yangu. Sababu matatizo ni siri na matatizo ni mazito kweli aliyonieleza. Na ndio hayo hayo yanayonisumbua koti. Kwa sababu nilikuwa mimi mikosi naweza nikampa mtu anakuja kwangu, mimi nilikuwa nikijifanyia vibiashara napata viela, mpaka kuna wakati nilikuwa nawakopesha watu hela. Anakuja mtu analia machozi, nikopeshe hela. Hata 200,000 anaenda mazima. 300,000 mazima. Mwingine kamkopesha 50,000 analia, nataka niende nikaweke kwenye vikoba vyangu, zaidi ya hapo atanikata hela zangu, hisa zangu, dada kesho nakurudishia mazima. Kwa hiyo nimezulumiwa sana sana sana. Yani ilikuwa hivyo. Mikosi yangu ilikuwa inaenda hivyo mpaka nikafeli nikaisha. Nimekuja kudhulumiwa mimi mpaka kiwanja, nilikuwa nina kiwanja. Mtu akaja akaniuzia na baadaye akaja akakifoseli tena kwingine. Kesi tukaipeleka polisi. Polisi nikazalaulika zalaulika, sijui alifanyaje fanyaje huyo mtu, mpaka leo yupo na kesi ipo, yani kimya kwa kimya tu. Nikawa sina la kufanya lolote. Basi nilivyoingia akaniambia, bwana wewe una shida, una 1 2 3, kataa. Nikamwambia baba, umenifikisha, ndio kweli nina shida hizo, lakini nimezulula waganga wengi sana, utaniweza? Akaniambia hivi, umemaliza kuongea? Nikamwambia mimi nimemaliza, lakini utaniweza baba? Mimi nimezulula. Nikamwambia nimezulula kwa sababu mimi nimeanza mikosi muda mrefu sana. Nikaanza sasa kumhadisia mikosi yangu. Nikamwambia mimi katika maisha yangu mimi niliambiwa nina nani, nina kansa.
ya kizazi. Baadaye kumbe ni mtoto. Nikaja nikamzaa. Nikamhadisia kisa kingine, mimi kwenye tumbo langu hili nimezaa mtoto, leo nina mimba, kesho sina mimba. Matokeo yake nakuja kuzaa mtoto, mtoto katoka kafungwa kamba za katani mikononi na miguuni, katoka kwenye tumbo langu. Na watoto wote nawazaa mwaka na mamiezi, tena kwa kushiriki sana kwa waganga. Zaidi ya hapo nafikiri ningekufa na nilikuwa nashindikana kuzaa. Nikamweleza visa vyangu vya nyuma vingi tena vizito vizito ninavyo, mpaka nilikuwa natafuta hata mtu wa social media anitafute nimpe visa vyangu, hata atunge vitabu kwa visa vizito. Sasa kisa cha mwisho nikamwambia, baba, hapa unavyoniona nimekuja hivi, hata kukaa nakaa upande upande, nina huku matakoni kuna ile dude limetoka liemolodi, sijui anasema liemolodi, hemorodi ile nini ile, yani yale matunda matunda sasa yale.
Hemorrhoid. Mgoro au hemorrhoid.
Yani kwa mtu mwingine ukimhadisia ni kama vile anafanya mchezo mchafu. Lakini mimi toka nimezaliwa, mimi sijawahi, na ni mama wa mstaarabu, sinaga shida na mtu wala sinaga mambo hayo ya ovyo ovyo. Basi nikamwambia sasa yametoka hayo, limepasuka baba, na nia na mazumuni. Ugonjwa huo umenianza mimi toka mwaka 1998. Nilikuwa naweza nikakaa hata siku 20 sipati choo.
Muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Pole sana.
Asante. Mpaka nikisema nataka leo nipate choo ni kama vile nataka kuzaa. Damu kama sio damu, yani nachanika na vurugika huko nyuma kote. Na sitoki hivi hivi mpaka wanipeleke hospitali, niende nipigwe bomba hospitali. Niko hoi. Nikishapata hicho choo huku tayari sikulisha chanika chanika, naanza kuugulia maumivu. Nakula tu tumbo haliniumi, nakula vizuri nakojoa, tunakula nakojoa. Mpaka zifike tena siku 20 ndo niende. Sasa ile hali imeendelea, hospitali wakawa wamenipa dawa. Na nikipimwa siambiwi kama nina tatizo zito. Ila kwa sasa unaweza ukaambiwa una kansa ya mautumbo ya manini. Nikamwambia hiyo hali nimedumu nayo mpaka leo hii 2023 hapa ninavyokuambia. Sasa hivi imegeuka, nikitaka kujisaidia, maana ilikuwa nikitaka kujisaidia mpaka nimeze vidonge. Kuna vidonge nilipewa hospitali vile vya vidogodogo fulani hivi vya njano ndo na vimezaga mezaga. Nikitaka kujisaidia mpaka nivimeze hivyo siku mbili tatu ndo najisaidia. Sasa imekuja hali hiyo ya kuwa natoka yale matunda kutoka huku tumboni kutokea hapa nje. Nikijisukuma tu kujisaidia yale matunda yanatoka. Yananipa maumivu makali sana. Na sasa hivi imekuwa kama ndo yamezoea sana, yanakaa tu nje mpaka limoja limepasuka. Hivi unavyoniona mwanangu. Akamuita mfanyakazi wake, akaniambia, akamwambia, hebu kamtengezee huyu mama dawa. Huwezi amini, mimi nimetengezewa dawa, nimepewa chupa 3. Dawa ya maji ya kunywa. Nikapewa, nikaambiwa chukua hii. Sio siri, mimi nilidharau. Nikaona sasa huyu ananipa maji badala ya kunipa dawa kwenda kupaka. Yeye ananipa maji. Lakini sikusema nini, nikasema ngoja niipokee. Dawa imechemshwa vizuri, nikapewa. Haya. Ya matatizo yangu, akaniambia ngoja tukupe dawa, lakini akanitajia kiwango, hicho kiwango cha pesa sina kwa muda huo. Nikamweleza, baba, unavoniona mimi nimebakiza roho tu hapa inadunda. Mi hela sina, lakini natamani kupona. Hemu naomba unipe msaada wako. Akasema, mama, ngoja upewe dawa, hizo hela utazileta. Lakini nikachukua dawa, nikapewa za kunywa, dawa za kunywa na kuoga. Nilipewa dawa kama aina 3.
Na zote ni dawa za mitishamba.
Dawa zote za mitishamba, sijapewa kidonge hata kimoja. Dawa zote za mitishamba. Dawa moja nilipewa ni ya maji, ilikuwa kwenye machupa, na dawa 3 zilikuwa za majani. Majani za unga unga yani ya mitishamba. Akaniambia hizi nenda kanywe hivi, akanipa maelekezo ya kutumia. Kaondoka nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaanza kutumia dawa zile zote kwa wakati mmoja. Niliambiwa kutwa mara 2. Ila kuna baadhi ya dawa zilielekezwa nizioge usiku tu, nikawa naoga usiku tu. Zingine nioge kutwa mara 2 na kunywa, nikawa nafanya hivyo. Nimekaa dakika 0 tu mtu kanipigia simu. Kanipigia simu.
Nani bi mkubwa uko wapi? Nikamwambia nipo. Ah bwana, nimepata kahela kidogo, akanikurushie kwenye namba gani? Na mimi alhamdulillah. Nirushie kwenye namba hii tunaongelea mimi na wewe. Alivyonirushia tu niliinuka na ile hela bado ya moto. Nilichopunguza, nilipunguza tu kwenye chipsi kuku pale kwa nani kwa Kishipa hapo Gongo la Mboto. Nikasonga nikaja mpaka huku. Nikafika nikamtulia 300,000 Genius. Nikamwambia baba, hebu shika hii hela kwanza, kwa sababu umenitoa mbali tofauti na wengine. Nikaja nikamwambia shida yangu ingine ambayo nilikuwa naogopa kusema shida nyingi, ikabidi nimwambie baba, mimi Genius mwanangu, mimi nina mtoto wangu amepotea muda mrefu. Ilikuwa anapatikana mpaka akatublock, akawa hapatikani, akawa hana shida na sisi, akawa hajali chochote. Yaani hajali.
Yaani alipotea kama aliiasi familia.
Aliasi familia. Aliasi familia, akaondoka akaenda kusikojulikana, hata sisi tukawa hatujui yuko wapi.
Mwana huyo ni wa kike wa kiume na ana rika gani?
Mwanangu ni wa kike, ni mkubwa, ni dada wa makamo, ni dada, yani binti bado. Basi ikabidi nije nimueleze Genius. Nikamwambia huku nalia, akaniambia mwanao yupo, yuko tena mikono salama, japo kuwa si salama sana, lakini kweni unamtaka arudi? Nikamwambia mimi namtaka arudi, ndio maana nimekuja kukwambia mwanangu roho inaniuma. Mimi na watoto wachache tu, nataka mwanangu arudi. Akaniambia sawa. Akaniambia ngoja nikuoneshe kitu. Mwanao atarudi. Nimemuona hapa mwanao anarudi. Akaniambia emu njoo ufanye dawa hii hapa. Nikafika nikaifanya hiyo dawa aliyoniambia, akaniambia ongea chochote unachokitaka juu ya mwanao kurudi kwake. Basi nikaongea ninachokitaka. Akaniambia haya, wewe nenda. Nenda, mwanao atarudi. Kwa dawa ile nikasema hivi atarudi kweli? Moyo bado hauamini hiki. Mbona kadawa kadogo sana aka kanifanyia jamani. Baba mi wamekula kuku wengi, majogoo kwa majogoo, mekundu, meusi, meupe. Hao wamekula. Mi sijahitajika njiwa toka nimeanza kutibiwa. Mimi ni kuku majogoo. Au majike yale yaliyokomaa. Kanga mpya. Sijawahi kutakiwa eti unafika kwa mganga ukute kanga, lakini kwa Tanzi mimi nimekuta kanga. Maana nilipewa mvuke fulani kwa ajili ya kutoa hayo manuksi. Nimefungwa kanga ya Genius, tena kanga mpya nzuri, hazina hata harufu. Nimeingia kwenye mvuke, nimejifunga kanga, nimeambiwa nikaoge vyoo vya kisasa. Jamani, mimi nisiseme mengi nikamaliza. Nimeenda nimetengeza hiyo dawa, nikarudi kwangu. Nimefika kwangu. Tumelala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Siku ya nne, siku ya nne, siku ya tano nikarudi huku. Baba, mbona mwanangu hajarudi? Dawa mimi naendelea nazo zile. Akaniambia mama wewe kaendelee na dawa. Kaa utulie, atarudi tu, mimi nilishakwambia. Siku ya tano ile niliyoijia huku, siku ya sita mtoto saa 5 usiku naona tunagongewa. Nganga nganga nganga. Nani nani? Kufungua mlango. Binti yangu karudi jamani na mabegi yake kibao. Hihi. Nilivyomuona sikuamini. Nikasema nishike simu, nimpigie simu huyu nani mtu. Lakini nikasema sitaki huyu dada ajue kama mimi nimeifanyaje. Nikalala. Asubuhi yake nikaamka. Nikalala. Kulikuwa na mvua kubwa kubwa. Sasa leo hii ndo nikaona hapana. Mimi niende nipeleke shukrani zangu. Kwa kweli nimemwandalia kazawadi kadogo, zawadi huwa haitangazwi. Nimemwandalia kazawadi kadogo huyu mtoto na umaskini wangu. Nikasema baba, leo nimekuletea zawadi ambayo ina uwezo wangu. Zawadi yako baba hii hapa, mwanangu mimi karudi. Yaani karudi kimaajabu mpaka nimeshindwa kuelewa, sijui karudi rudije, na alikuwa nimeshakata tamaa kama angeweza kurudi. Hivyo
Na yale matatizo ambayo ulikuwa nayo ambayo yalikufanya uje kwa mara ya kwanza, vipi nayo yanaendelea?
yale matatizo dawa bado naendelea nazo, isipokuwa kwenye swala lile la huku Huku nyuma huku sijui nilitamkeje jamani. Sala gumu hili. Emlodi hiyo. Bawasiri sijui bawasiri. Sio siri. Kama kuna mtu anaona kama ni drama, afunge safari aje ajaribu. Kama mtu anaona ni drama huko aliko, afunge safari aje ajaribu. Na hata yule anayetia mdomo mdomo kusema anamkashifu kashfu sijui nini, mimi napitia sana kwenye mitandao humu. Unajua kuna watu wako kwa ajili ya kukatisha watu tamaa. Hata mitume walikatishwa tamaa na watu wa karibu zao. Waliwakatisha tamaa, lakini mimi nasema kabisa sijahongwa, sijapewa rushwa yoyote, natamka mimi kwa ulimi wangu na mate. Haki ya Mungu, huyu mtoto kaniweza, kanisaidia. Emlodi imerudi. Yaani huku nimebaki kama katoto kachanga jamani. Imerudi matunda ya, yani kumenyauka jamani, kumenyauka. Mpaka leo nimemwambia baba huyu atarudi. Akawa anacheka tu kijana wa watu. Nikamwambia baba huyu atarudi, maana huku nikijisaidia ni kama katoto kachanga. Yaani hamna kabisa nikishika hivi, yani jamani, ile wanasema watoto malinda, malinda yamerudi.
Na
Mimi natoa ushuhuda yale yaliyonininginia yale. Wala ingelikuwa kama unayapiga picha unayokuja kuwaonesha watu, mimi nilikuwa natisha. Na ilikuwa ina nani hivi, madamu tu yanatoka, nikikaa hivi nashindwa kukaa. Madamu tu yanatoka, madamu tu yanatoka. Hata kukaa nilikuwa siwezi baba, nilikuwa naweka nguo hivi, madamu tu yananitoka, nikiinuka hivi hapa, huku kote nimeenea damu. Hata kutembea natembea kwa shida. Maumivu na yale madude yamevimbia hivi utafikiri andazi puto hivyo. Mtu ambaye anaona ni uongo aje ajaribu. Sio siri. Mtu anayeona ni uongo aje ajaribu. Mimi sijapewa rushwa, sijapewa hela, sijapewa ni mimi ndo naleta hela kwa sababu nimepata msaada. Mimi ndo nimeleta hela. Sina hela, hata yeye mwenyewe akiniangalia anaona sina hela, lakini nimemletea leo kitu kadogo sana hivi kama shukrani zangu. Yaani huyu baba hajanitaka kuku wala hajanitaka jogoo kama wanavyotaka wenzie, jogoo la sijui lenye kucha wala ni aka dawa na koga na kunywa bila nini. Jamani, mtu hataki kuambia milioni yani haifikii thamani. Huko kwingine tunaliwaliwa, unafika tu dakika unaambiwa 300,000 nguo mpya, jogoo. Hamna kitu
asante sana mama kwa ushuhuda wako, na naamini kabisa Watanzania na watu kutoka sehemu tofauti tofauti duniani wamekusikia, na nafikiri stori yako ni miongoni mwa stori nzuri inayovutia sana.
kabisa. Yaani watafutwe tu wengine wowote, mimi nitawaambia ukweli. Mimi sijalipwa wala nini hilo.
Karibu sana mama.
Lakini huwezi amini, mimi nimekunywa dawa za tanzi. Kijana mtaalamu, sio siri. Mungu tu ampe maisha marefu bei.